Toka mwanzo wa kanisa hata mwanzo wa shirika, uinjilishaji, yaani jukumu la kufikisha injili kwa watu wote, habari njema kwa watu wote, limekuwa ni kipaumbele. Wamisionari wetu kweli walipoingia Tanzania, walikaa Dodoma kifupi, wakasoma lugha huko Musoma na hatimaye wakapangiwa huko Manyoni, ukanda ule wa kusini mwa Singida au magharibi mwa Dodoma mjini. Walitumwa kwa lengo hilo hilo la kuinjilisha tu. Walipoona kwamba maeneo waliopangiwa ni makubwa sana, hayafikiki kirahisi, walifanya jitihada kadhaa zikiwemo kuanza kuandaa makatekisa wa kuwatuma vigango vingine mbalimbali, lakini kwa ajili ya kuwawezesha makatekisa hawa kusikiliza hata wao neno la Mungu na hata waamini, basi ndipo ambapo wazo lilipokuja kwamba katika utume wa shirika wawe pia na redio. Katika miaka ya 80 vikao vya Tanzania wakati huo ilikuwa ni misioni. Sisi tuna hatua kadhaa ya makuzi yetu kutoka misioni. Mnapoanzisha tu inakuwa misioni, baadaye inapandishwa kuwa delegate, baada ya delegate itakuwa vicariate, baada ya vicariate inakuwa province. Kwa hiyo wakati huu ilikuwa ni misioni ambayo kwa gharama ile ya kutengeneza ya kujenga redio, kwanza hawakuwa na hizo fedha za kutosha, lakini pia kama misioni tu ya Tanzania haukuwa na mamlaka ya kutumia fedha kiasi kile kuanzisha Radio Mwangaza. Basi ndipo kwa hiyo miaka ya 80 katika vikao vya misioni ya Tanzania vilisema kwamba tunaomba tusaidiwe kuanzisha kituo cha redio ili tuweze kuinjilisha kirahisi zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini basi miaka hiyo 80 haikuwezekana. Katika vikao vya miaka ya 90 ndipo tunaona sasa hata katika muhtasari wa vikao vya province mama ya Italia ndipo walianza sasa kuongea kusema hao jamaa siku nyingi wanaomba redio, tuwasaidie, tuwasaidie. Basi lakini ni mpaka mwishoni mwishoni kabisa wa miaka ya 90 ndipo walipotoa hicho kibali, muda ambao pengine ilikuwa muda mwafaka wa kuanzisha labda television kulingana na teknolojia ilivyokuwa inakwenda. Lakini basi redio tukapata, na redio hiyo kwa kadiri ya province ya Italia ilikuwa ijengwe Manyoni, na kwa pendekezo la redio ya misioni ya Tanzania ilikuwa kwamba hiyo redio iitwe Radio Huruma. Kwa hiyo kadiri walivyokuwa wanajiandaa kujenga, baadaye na mji wa Dodoma unaendelea kukua, ndipo ambapo wakafanya mabadiliko mawili. Badiliko la kwanza kusema kwamba ile redio tusijenge Manyoni, ijengwe wapi? Dodoma. Na badiliko la pili ilikuwa kwamba hata kama vibali vilivyokuwa vimeanza kuombwa kwa ajili ya redio vilikuwa ni kwa ajili ya Radio Huruma, iitwe Radio Mwangaza, sawa, ili kuleta uwanja mpana zaidi wa uinjilishaji. Basi kwa kuwa hii sio jubilei miaka 25, tusimalize historia yote, sawa eh? Tusubiri hiyo jubilei ya miaka 25. Lakini basi katika fursa hii, kati ya wale ambao ni waasisi wa redio, basi ametutumia salamu za pongezi, shukrani na hata kutuombea baraka. Padre Chesco Msaga ametuma kabisa ujumbe wa maandishi. Sisi tutamshukuru Padre Chesco kwa niaba yenu, lakini anachohimiza daima ni kwamba ile nia ya waanzilishi iweze kusonga mbele na uinjilishaji uzae matunda yake. Huo ndio ni ujumbe mfupi niliosema niutoe, na sasa namkaribisha Brother Beno ambaye akishamtambulisha aliyeazimisha misa hii pia labda atasema neno. Karibu Brother Beno.